Nilikuuliza swali muhimu eh? Ngoja ngoja, jibu swali. Nilikuuliza swali kwamba ni wewe ndio ulikuwa umevaa nguo za kijeshi na ukakamatwa.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Umehojiwa na watu wetu, umekiri eh?
Ndio mheshimiwa, naomba unisamehe na familia.
Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya mie,
Sikupelekwa mahakamani mheshimiwa.
lakini ulikutwa na sare za jeshi.
Ndio mheshimiwa, miaka 3 iliyopita.
Sawa kabisa. Wewe ni mtumishi wa umma, umekuja hapa nimekuuliza, umenikatalia.
Mheshimiwa, naomba. Mheshimiwa, naomba unisamehe.
Huo ni ubadhirifu, yani hiyo ni kukosa nidhamu. Wewe mtumishi wa umma wa wilaya ya Kibiti anakutwa Kilwa amevaa nguo za JWTZ, anasema yeye ni afisa ajira, ndio anashughulikia ajira za vijana kwenye mradi wa gesi Songosongo, anachukua na rushwa kwa vijana hao, na vijana wanaenda kule hawatambuliki. Ndipo alipokamatwa huyu. Mimi namuuliza leo ananikatalia, anahojiwa na maafisa wetu, amekubali. Huyu kwanza asimame kazi. Huwezi kuwa na nidhamu mbovu kiasi hicho.
Mheshimiwa nisamehe.
Umetenda kosa, unajua ukataa hapa. Wewe ulidhani utatoka salama humu ndani?
Mheshimiwa, mimi mwana.
Ulidhani utatoka salama hapa ndani?
Mheshimiwa, mimi mwanangu.
Na juzi mmekamata wafanyabiashara watano, wavuvi watano, sawa, wanavua haramu. Nyie mmewapa chaji ya kila mmoja milioni mbili mbili, walipe milioni 10, wale wakanegotiate na nyie, wewe ukiwa na afisa wa polisi pamoja na mtendaji wa kijiji Lwambo, mmechukua rushwa shilingi milioni 3, mkagawana milioni moja moja. Leo unanikatalia hapa, alafu unaona ukubali na maafisa wetu. Wewe ulitegemea ungetoka salama?
Nimekubali. Nimekubali mheshimiwa.
Afisa utumishi, mwandikie barua simame kwanza. TAKUKURU endelee kumchunguza, pata sababu zote, hatua thabiti rasmi. Huyu kwanza amemdanganya, amedanganya umma, kumbe ametenda. Wewe je, combat za JWTZ ulizipata wapi? Wala usijibu, una majibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ili mradi umekiri kwamba ulikamata. Hebu huyo mchukueni huko alafu muendelee kumhoji. Hebu nenda huko. Unafikiri sisi tunakuja hapa hatuna takwimu? Tuna kila kitu. Popote ulipo tupo. Kamanda wa polisi, na kwa kuwa kuna afisa wako mle, mbebe na huyo. Alafu kamchukue na huyo. Somebody, ngoja nikusomee jina lake. Anaitwa John Selungo, polisi kata Pombwe. Iko kata gani? Kiongoroni, yes, Kiongoroni. Pamoja na Mohamed Lwambo, mkurugenzi. Huyu ni veo mtendaji wa kijiji cha Pombwe. Hao walikuwa watatu ndio walikuwa wanaendesha hiyo dili kwenye kisiwa cha Samaya, kijiji cha Pombwe. Kwanza waliwazungusha sana, waliwatesa sana, wakamwambia milioni 10, na wala wakaamua kukubali kulipa milioni 3. Na wakakubali kwa sababu walikuwa wanapewa milioni moja moja. Sasa mimi namuuliza hapa, anakataa. Hakuna siku tumemsingizia mtu na wala tukandamizi watu kwa makusudi. Hakuna ambaye anaonewa kwenye serikali hii. Kila mmoja tunamsomea lile jambo alilonalo. Kwa hiyo hatua kali zichukuliwe dhidi yake. Kamanda, wewe mbebe kwanza huyo na kamtafute na huyo, alafu na mkuu wa wilaya mtashiriki namna mzuri ya kuwashughulikia.